Kitabu cha Sayansi ya Mapishi Swaumu kinaweza kukunufaisha pia wewe mwanamke. Kitabu hiki nilipokuwa nakiandika, nilikuwa tayari nimeshawasaidia maelfu ya wanawake. Unajua wateja wangu wengi ni wanawake. Yaani ninachoshukuru ni kwamba nimeweza kubadilisha wanawake wengi sana kimtizamo, jinsi gani wanatakiwa kulea familia katika maadili na misingi mizuri ya lishe bora. Kwa hiyo wanawake wengi sana walikuwa wanashuhudia jinsi gani kitabu hiki kimewasaidia kuimarisha mambo mbalimbali ya uzazi. Kwa hiyo sasa nikaja katika hitimisho ya kwamba yani pasa nichunguze zaidi, nijue ya kwamba kuna uhusiano gani kati ya vile ambavyo na vituhumu kuleta maradhi na mvurugiko wa hedhi wa mwanamke na ugumba na uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana wa vyakula ambavyo vinatuhumiwa katika kitabu hiki kwamba vinabomoa afya ya binadamu na mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ndio maana katika kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe, niliandika chapter nzima, yani sura nzima, nikieleza juu ya kitambi na afya ya mwanamke. Inaweza kuwa una ndugu yako anateseka na mambo ya mvurugiko wa hedhi, lakini akisoma kitabu changu kinasema kitambi na afya ya mwanamke, akiangalia yeye hana kitambi, ana kilo 49, lakini usoni kajaa vichunusi vidogo vidogo, lakini ana maumivu makali wakati wa hedhi, anahangaika kutafuta mtoto hapatikani, maziwa yanatoka kwenye chuchu. Yeye anafikiria mbona dokta amesema kitambi na afya ya mwanamke, mimi sina kitambi. Vyakula vinaweza kudhuru kwa namna tofauti tofauti. Sio wote tunadhurika na vyakula vya sukari na wanga kwa kunenepa kwa mwonekano. Mafuta yanaweza yakarundikwa tu hapa chini ya ngozi yakatengeneza nyama uzembe au tumbo. Mafuta yanaweza yakarundikwa kifuani huku kajazia kifua. Mafuta yanaweza yakarundikwa miguu ikawa mizito. Mafuta yanaweza karundikwa ndani ya mwili. Watu wa namna hiyo tunasema ni wembamba kwa mwonekano, kwa ndani ni mnene. Kwa hiyo vyakula vimuathiri mwanamke hadi kuwa na kitambi. Kwa hiyo nilichokuwa nazungumzia hapa na kwenye kitabu hiki unapoona nimeandika kitambi cha wanga.
Ndio.
Kitambi cha wanga ni mpasuko wa afya yako. Afya yako inapasuka kwa sababu ya usugu uliojengeka kwa kujilia vyakula bila utaratibu. So mpasuko huo tunauhusisha sasa na mambo mbalimbali ambayo yanawakabili wanawake wengi. Mfano, kuna janga la wanawake wengi sana ambao wanasumbuka na maumivu wakati wa hedhi.
Ndio.
Ukija kuangalia mwezi huu kama umepata hedhi yako vizuri bila maumivu yoyote, mwezi unaofuata ukifululiza birthday party kuhudhuria, utakula keki, utakula wines, utakula nini, kila kitu, milkshake, nini, chocolate, mtakula kule kwenye birthday.
Ndio.
Ukija kuingia mwezi unaofuata utaingia katika hedhi yenye maumivu ya hali ya juu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya sukari, vyakula vya wanga pamoja na mvurugiko wa homoni za mwanamke. Namna gani vyakula vya wanga vinaweza vikasababisha ugumba? Tumepokea shuhuda za wanawake wengi wanakuambia, dokta, nimebadilisha tu mfumo wangu wa chakula, nimebeba ujauzito. Kumbe nilikuwa mgumba kwa sababu sikujua ambacho natakiwa kula. Kuna watu leo hii wanasema kwamba nahangaika kutafuta mtoto na mbegu zangu za kiume labda ziko kidogo, mimi natoka maziwa wakati mimi sina mimba. Ukiangalia anatumia gharama kubwa sana kutafuta matibabu, kufanya vipimo vikubwa. Akirudi nyumbani anavyokula vinabomoa afya yake. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna kitu tunaita fertility diet, fertility meal planning. Yaani kama wewe unatafuta mtoto, unatakiwa ule sawa na mtu anayetafuta mtoto.
Kama wewe unataka usiwe na maumivu wakati wa hedhi na unatafuta dawa ya kuondoa maumivu yale, unatakiwa ule sawa na mtu mwenye kiu ya kupata hivyo vitu, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa tuone uhusiano wa sukari na homoni za mwanamke. Mwanamke huwa ana homoni mbalimbali. Una homoni inayokufanya wewe uwe mwanamke, inaitwa estrogen.
Ndio.
Ni homoni ya kubarehe, ni homoni ambayo inakutofautisha wewe na mimi.
Ndio.
Na mimi mwanaume nina homoni inaitwa testosterone, homoni inayonifanya mimi nionekane mwanaume. Wewe pia mwanamke una homoni ya testosterone, lakini hii homoni ya testosterone iko kidogo sana kwako, sio homoni tawala. Mimi homoni hiyo mimi kwangu ni homoni tawala.
Ndio.
Mimi pia na homoni ya estrogen, homoni ya kike ambayo iko tawala kwa mwanamke, lakini iko kidogo, sio homoni tawala. Kwa hiyo homoni ya kike kwa mwanamke inakusaidia upate ile ashki ya tendo la ndoa, uweze kushiriki tendo la ndoa vizuri, inakufanya uonekane mwanamke, sauti iwe nyororo, ngozi nzuri, tofauti na ya kwangu. Pia inajenga ukuta imara ili kwamba mimba ikitungwa isije ikatoka. Hiyo ni homoni ya nini? Ya estrogen. Homoni ya estrogen isipokuwa katika kiwango toshelevu inaweza ikasababisha mimba kutoweza kutunga katika mazingira salama. Mimba inakuwa inatoka. Kwa hiyo unakuta kiwanda kinatengeneza mayai vizuri ila mimba inatoka. Sasa estrogen ikiwa katika kiwango kibovu, kikawa nyingi sana, unatengeneza ukuta mnene kupita kiwango. Haitakiwi ukuta uwe mkubwa mnene kupita kiasi. Tunaelewa? Ukuta unatakiwa ujengwe wa wastani, ubomoke katika siku zile zinazotakiwa. Ni homoni ya nini? Ya estrogen. Kuna homoni nyingine ya mwanamke ambayo ni muhimu sana. Inaitwa homoni ya follicle stimulating hormone ambayo inakuza mayai. Kwa kuna homoni inayokomaza mayai. Yai likishakomaa linatakiwa litoke kwenye kiwanda lije kwenye mirija. Homoni inayotoa inaitwa luteinizing hormone. Kuna homoni nyingine mwanamke unayo inaitwa prolactin, homoni inayokusaidia ukuze matiti na utengeneze maziwa uweze kumnyonyesha mtoto. Homoni hiyo ukiwa hauna mimba, ukiwa binti kama wewe hivyo, nikikupima hiyo homoni inakuwa katika kiwango cha chini sana. Lakini ukiwa unanyonyesha au una mimba, ile homoni huwa inapanda. Homoni hiyo ukiwa unanyonyesha huwa inazuia wewe mayai yasikomae kwenye ovary. Sasa mwanamke ukiwa na ile homoni iko juu wakati wewe haunyonyeshi, wakati hauna mimba, ni tatizo. Sasa kuna wadada wengi tu wako mtaani, homoni ya prolactin iko juu wakati hana mimba na hanyonyeshi. Hii ni kwa sababu gani? Kuna uhusiano mkubwa kati ya ile homoni ya prolactin kupanda pamoja na vyakula vya sukari na wanga, ambavyo ndio vyakula ambavyo vinatuhumiwa katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Ndio maana baadhi ya wanawake wanapobadilisha mfumo wa kula wanapata nafuu kubwa sana kiafya, hasa katika masuala ya uzazi. Na wengine wanatushuhudia kwamba nimebeba ujauzito, jambo ambalo nilisumbuka miaka na miaka. Sasa homoni ile ambayo inaratibu matumizi ya sukari, yani wewe umekula ubwabwa, umekula pilau pale, mboga za majani, juisi na samaki. Ukishakula mwili unapokea sukari nyingi sana. Kongosho litaitika kwa kutema homoni nyingi sana ambayo inaenda kuratibu matumizi ya sukari. Homoni hiyo inaitwa insulin. Mwitikio wa kishindo wa homoni ya insulin kwenda kuratibu matumizi ya sukari huwa unaenda kuvuruga homoni zote za kike. Homoni ya insulin, homoni inayoratibu matumizi ya sukari, kitaalam tunaita ni baba lao, ni master hormone. Ni homoni ambayo inaratibu usawa wa homoni zingine zote. Kwa hiyo kama hivi vitabu nikivipanga vitabu 10, kitabu kimoja kikidondoka, vitabu vingine vyote vinafuata.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe mwili wako hauhimili au haustahimili vyakula vya wanga na sukari, halafu wewe ukawa unajimiminia tu bila kujua, unajikuta kwamba mwitikio wa mwili wako kuratibu matumizi ya sukari ni wa kishindo.
Mm.
Ndivyo homoni zako zinavyovurugika. Kwa hiyo ndio maana utashangaa kwamba Kuna wanawake leo hii ukiwapima kwenye sampuli ya damu unakuta homoni ya prolactin iko juu wakati ana mimba, wakati anyonyeshi. Nani wa kutuhumiwa? Ni sukari na vyakula vya wanga. Ndio maana leo hii ukimpima mwanamke unakuta kwamba homoni zinazokomaza mayai na kupevusha yai ambao ni homoni ya follicle stimulating hormone na luteinizing hormone, ukizipima wakati wa danger, tunasema kwamba ukifika ile siku ya 14 unaingia sasa siku ya yai linatoka lije kurutubishwa.
Ndio.
Tunatakiwa tukipima zile homoni za upevushaji wa yai, tukipima homoni zile yai linatoka wakati wa ovulation, tuikute ile ovulatory hormone iko juu, unakuta zile homoni ziko chini wakati zinatakiwa ziwe ziko juu. Huwezi ukabeba mimba whatever you struggle. Nini, nani wa kutuhumiwa? Vyakula vya wanga na sukari. Umeona? Kwa hiyo nini athari ya homoni mfano ya prolactin kuwa juu kwa mwanamke? Homoni ya prolactin kuwa juu inasababisha mambo yafuatayo. Kwanza, inakata hamu ya tendo la ndoa. Wanawake wengi leo hii hawana shauku ya tendo la ndoa. Tunaweza kusema na wao, tunaweza kusema kwamba tunatakiwa tuweke mabango barabarani, upungufu wa nguvu za kike, au tusemeje, upungufu wa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. So hili ni janga. So ile maumivu makali sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa ni moja ya sababu ambayo unatakiwa uwe na hofu na vyakula, ile soda unajojimiminia, zile ice cream, zile chocolates, umenielewa? Vile mawari, majuisi unayojimiminia katika mwili ni vyakula vya kwanza kabisa kutumiwa. Kwa hiyo kama unasumbuka ya matatizo, unatakiwa ukafanye kitchen detoxification, ukasafishe jiko. Homoni ya prolactin pia inaathiri nini katika mwili wako? Homoni ya prolactin inazuia mayai yasikomae. Kwa hiyo unakuwa unapata hedhi kama kawaida, lakini sio ya kurutubika. Unajua wanawake wengi wanapokuwa wanaingia hedhi huwa wanajijua, wanajitizama kwamba wao ni wazima, wanaanza kuwatuhumu waume zao ndo wenye matatizo. Unaweza kuwa unaingia hedhi kama kawaida, lakini sio ya kurutubika, sio fertile cycle. Yai halitoki, tunaita anovulation. Sawa? Kwa hiyo anovulation cycle yako unakuwa unaingia kama kawaida period, unaona tarehe zile zile, tarehe zile zile, tarehe zile zile, lakini haubebi mimba kwa sababu mayai hayapevuki. Na nani anayezuia mayai yasipevuke? Vyakula vya sukari na wanga vinaipandisha ile homoni ambayo ni baba lao. Homoni ya insulin inaenda kupandisha homoni ya prolactin, mayai yanasinzia kwa sababu homoni zote za kukomaza mayai, yani zile homoni ambazo zinakomaza mayai na kumegua yai lije lirutubike, hicho kitendo kinaratibiwa na homoni gani? Na homoni ya prolactin. Umesikia? Kwa hiyo unaona hayo majanga. Pia hata sukari inasababisha wanawake wenye ndevu. Ushai kuona wanawake wana ndevu?
Hiyo wanasema sina ndevu.
Hauna wewe ndevu?
Ila hiyo wanasemaga si mwanamke akiwa na homoni, kwa sababu tumesema mwanamke naye anakuwa na homoni ya kiume lakini inakuwa ipo chini. Sema inavyozidi ndio inasababisha sijui kuwa na ndevu.
Yes, kuna kitu naita androgens. Androgens ni homoni za kiume. Mwanamke unazo, lakini ziko katika kiwango kidogo, sio homoni tawala. Ni sawa kama mimi mwanaume nina homoni ya kike inaitwa estrogen, lakini sio homoni tawala. Lakini kuna mambo ambayo yanaweza yakanifanya mimi mwanaume nikipimwa sampuli ya damu nikaonekana nina homoni ya estrogen nyingi. Mambo hayo mfano, nikiwa mtumiaji wa vyakula vya sukari kupindukia. Mimi mwanaume napenda ma chocolate, ice cream, umeona eh?
Ndio.
Na napenda milkshakes, napenda keki mwanaume eh? Unaona vyakula hivyo vinaweza vikanisababisha mimi homoni ya estrogen ikawa juu. Vitu vingine, pombe, matumizi ya pombe kupindukia inaweza ikanifanya homoni ya estrogen yangu ikawa juu. Umeona, matumizi ya vyakula vya wanga kupindukia, unakula hapa pilau au unakula chipsi na juisi, biriani kila siku. Ndio maana kuna kitu tunaita kitaalamu aromatization, testosterone aromatization. Ni kitendo cha homoni ya kiume inaitwa testosterone inabadilishwa inakuwa estrogen.
Na matokeo yake estrogen inapanda. Ndio maana unaona mwanamume ana hips, mwanaume ana matiti, mwanaume yani ana maumbile sehemu za siri yanapungua.
Tabia.
Umenielewa eh? Hivyo vyakula ni vibaya sana useme. Yani ukija kuangalia kwa wastani tu ni kwamba kitabu hiki kimerudisha afya ya ndoa nyingi sana hapa Tanzania. Watu walikuwa kwenye vurugu, tendo la ndoa hamna. Vurugu, mvurugiko. Leo mwanamke amekata hedhi, ndani ya siku 3 anaanza vitone vitone. Mlikuwa mmeaidiana na mume wako kwamba Alhamisi siku ya tendo la ndoa, hiyo siku unaanza kubleed ghafla. Hizo tunaziita spot bleeding. Kuwa unaingia bleed za ghafla vitone vitone ni ishara mbaya ya kwamba vyakula vimekudhuru. Una swali jingine lolote nikusaidie juu ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi?
Hapana. Hapana.
So kitabu hiki kitakusaidia, sio wewe tu, mama yako, kama unataka kumkinga na mauvimbe kwenye kizazi, kwa sababu uvimbe kwenye kizazi, kwa mfano fibroids, hata cyst ni hormonal dependent, yani mauvimbe mengi yanategemea hormone. Labda nikupe mfano, homoni ya prolactin ikiwa juu, homoni ya kiume kwa mwanamke ikiwa juu, kwa sababu ya matumizi mabaya ya vyakula vya wanga na sukari, pombe na mafuta mabaya ambayo nimeyaelezea katika kitabu hiki, inaweza ikasababisha ukapata uvimbe maji, cyst.
Ndio.
Usije ukaomba kupata cyst, inauma hatari. Umeelewa? Mbali na hivyo, unasababisha kupata fibroids, hormonal dependent tumors. Zote hizo ni mauvimbe yanayomea kwa kasi kwa kutegemea homoni.
Hiyo cyst yani ni ugonjwa aina gani?
Cyst ni uvimbe maji, ni uvimbe linakuwa limetunga ndani maji au damu ndani, ukilitoboa linatoa maji, so inaitwa cyst. Inaweza likatokea moja limoja likubwa, tunaita fibroid nani, tunaita ovarian cyst, moja kubwa ambalo linaweza lika twist au likapasuka, tunaita twisted ovarian cyst or ruptured ovarian cyst. Hizo ni emergency case, yani mtu akamwambia alikuwa na uvimbe maji umepasuka au alikuwa na uvimbe maji umetwist, ni hatari sana.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukapata viuvimbe maji vidogo vidogo vingi, tunaita polycystic ovarian syndrome. Kama unasikia kina mama wengi wanasema mimi nina mvurugiko wa hedhi, nimeambiwa nina polycystic ovarian syndrome, ni tatizo la lishe. Ni tatizo la lishe. Lakini pia hivi unafahamu kwamba vyakula vivi vya sukari, wanga, pombe, nini vinasababisha homoni ya estrogen kupanda juu kwa mwanaume, na hiyo inasababisha hata tezi ya kiume kukua kwa kasi. Yaani wewe unafikisha miaka 40 na ngapi tu mkojo unaanza kugoma kutoka, wakati obstructive symptom hizi za mkojo kutokutoka unatakiwa uzipate katika umri mkubwa. Kitabu hiki ni afya ya familia kiujumla.
Ndio.
Wewe kitakuelimisha, mama kitamuelimisha, baba kitamuelimisha.
Kwa hiyo kama kwa mwanamke imezidi ambayo inamsababisha kuwa na ndevu testosterone, akitumia kitabu cha Sayansi ya Mapishi na akafuatilia vizuri mlolongo wa umo, anaweza akapata nafuu.
Hiyo ni testosterone. Yes, kwa sababu kuwa na ndevu, sio kila mwanamke mwenye ndevu hawezi kubeba mimba. Lakini kuwa na ndevu ni ishara mojawapo ya kwamba baadhi yao hawawezi kubeba ujauzito. Kuwa na ndevu ni ishara mojawapo ya kwamba homoni zako haziko vizuri. Kuwa na ndevu ni ishara mojawapo ya kwamba unatakiwa uchukue hatua, huko mbeleni unaweza ukapata madhara mengine ya lishe. Lakini sasa ukitekeleza sayansi mapishi itakusaidia, sio kwamba ndevu zote zitaisha uwe na kidevu laini. Utapunguza pia athari za vitu vingine vinavyotokea baada ya ndevu. Pia hata ukuaji wa ndevu zako kwa spidi utapungua. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ya, kwa hiyo kitabu hiki kitawasaidia mabinti, wa mama na wa baba. Kama una swali jingine unaweza ukaniuliza.
Hapana, nimeelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Asante sana. Unaweza ukamnunulia ndugu jamaa na rafiki yako ukampelekea kitabu hiki kama anasumbuka na maradhi yoyote ya lishe. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 20,000 tu. Kinapatikana kwa mawakala wetu wote hapa Tanzania. Tuna mawakala zaidi ya 15 wanauza hiki kitabu. Kwa hiyo mkoa wowote ule tunaweza kufika. Kwa hiyo hata kama una ndugu yako Tanga, una ndugu yako Mwanza, Kigoma, Bukoba, huku Mbeya, Ruvuma, Songea, sisi kitabu tunafikisha mpaka hivi. Unaweza kuamini kitabu hiki mpaka Oman kipo, Dubai kipo, kitabu hiki kinapatikana.
Oh.
Kwa hiyo.